Watuhumiwa watatu wa kesi ya mauaji ya watoto watatu wa familia moja yaliyotokea katika kijiji cha Ikando mkoani Njombe wamefikishwa mahakamani kwa mara ya tatu kwa ajili ya kujibu mashtaka ya mauaji waliotekeleza tarehe 20 Januari mwaka huu. Pamoja na hayo, mmoja wa washtakiwa hao Joel Nziku amesomewa shauri jipya la kumpokonya mtoto Gaudence Kihombo wa kijiji cha Ikando ambaye mpaka sasa hajulikani alipo. Zaidi huyu hapa Emmanuel Kalemba.
Washtakiwa hawa watatu ambao ni Joel Nziku, Nason Kaduma na Alphonce Danda wanaokabiliwa na makosa matatu, ambapo kosa la kwanza ni kumuua mtoto Godiliva Nziku, kosa la pili kumuua Gaspar Nziku na kosa la tatu kumuua mtoto Gilead Nziku, wamefikishwa kwa mara ya tatu katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Njombe. Mwendesha mashtaka wa serikali Happiness Makungu ametaja kesi hiyo kwa mara ya tatu mbele ya hakimu mkazi Magdalena Ntandu aliyeahirisha kesi hiyo mpaka tarehe 25 Machi kutokana na upelelezi kutokamilika. Mapema kabla ya kesi ya washtakiwa hao watatu, mshtakiwa Joel Nziku alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Njombe kwa kosa la kumpoka mtoto Gaudence Kihombo ambaye mpaka hivi sasa hajulikani alipo. Mwendesha mashtaka wa serikali Elizabeth Maria aliyesoma kesi mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Njombe James Manusi amesema kitendo cha upokaji ni kinyume cha sheria namba 246 na 249 cha kanuni ya adhabu sura namba 16 marejeo ya mwaka 2002, tukio lililotajwa kufanywa na Joel Nziku mnamo tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka huu katika kijiji cha Ikando kata ya Kichiwa wilayani Njombe. Hata hivyo, mshtakiwa amekana kosa. Mahakama imesema kwa kosa la kupoka mshtakiwa ana haki ya kupewa dhamana endapo atafuata vigezo ambavyo hata hivyo mshtakiwa ameshindwa kupewa dhamana kwa sababu anakabiliwa na kesi nyingine ya mauaji ya watoto watatu. Kesi ya kupoka mtoto inamkabili Joel Nziku pamoja na ile kesi ya mauaji inamkabili Nziku na wenzake wawili zinatarajiwa kusomwa tena tarehe 25 ya mwezi Machi mwaka huu. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.